Iwe na wasalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwemo nyumbani mwake tena jioni ya leo. Na wewe Mungu akubariki kwa kuja, maana unajitambua. Amen. Na unatambua nyakati. Hakuna kitu kibaya kama kutokutambua nyakati. Yerusalemu Yesu aliulilia kwa sababu haukutambua nyakati za kujiliwa kwao. Sasa kama nyakati za kujiliwa zitafikia alafu uzitambue, basi itakuwa ni shida sana. Na utaona somo letu la leo litahitaji sana pia watu watambue nyakati. Nashukuru Mungu kwamba wewe unatambua nyakati, kwa sababu huu ni wakati wa Bwana kwa ajili ya kuajilia watu wake. Amen. Ni wakati ambao Mungu amekumbuka watu wake. Na wakati Mungu amekumbuka watu wake, watu wake ni vizuri wakajitambua. Na ni mbaya sana kwa sababu Mungu atakapokumbuka watu wake haitakuwa wazi sana kiasi cha watu kuelewa kama mambo mengine. Mara nyingine itakuwa imejificha sana sana, na watakaoelewa ni wale ambao siku zote wamekuwa wakinyenyekea na wale ambao wamekuwa wakitii mambo ya Mungu siku zote, lakini pia wale walioko rohoni. Kwa hivyo utakuta kwamba wakati wa Bwana unakuja, watu hawataelewa, lakini angalau wale ambao wamezoea kukaa nyumbani mwa Bwana, maana Daudi amesema neno hili ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari wema wake. Kwa hiyo hata kama mtu si wa kiroho, lakini kwa maadamu huwa anakaa nyumbani mwa Bwana, maadamu akisikia jambo la nyumbani mwa Bwana huwa linamhamasisha, saa ya wakati wa Bwana itamkuta. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni yule aliyeko rohoni, ambaye yeye roho yake ina macho na ina masikio. Kwa hiyo anaposikia sauti ya Mungu anaitambua hii ni sauti ya Mungu na anakuwa hana mashaka. Kama Ibrahimu. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu alianza kwenda nchi ya ahadi, tuseme nchi ya Kanaani, pale baba yake alipoishia. Baba yake aliambiwa aende, akafika mahali akakwama sehemu inaitwa Harani, ndipo akaishia pale. Miungu yake aliyoizoea ikamshika, ikamzuia akienda kule Mungu alitaka aende. Kwa hiyo ikabidi uzao wa Tera ambao ni Ibrahimu ndio Mungu aliyouambia uende kule alikokusudia. Lakini baba yake Ibrahimu inaonekana hakuelewa sawasawa ni nini Mungu alitaka kifanyike. Na hii ndio mbaya sana, inahuzunisha watu wasipokuwa wanaelewa. Yaani kuna watu unawaangalia unasema laiti wangelielewa. Unataka hata ujigaregare ili watu waelewe, lakini ndugu yangu hawaelewi. Sasa Tera aliambiwa na yeye na Mungu, akafika mahali miungu na historia za baba zao zikamshikilia Harani ya kuendelea. Ilibidi Mungu atafute mtu mwingine, kwa sababu Mungu hana hasara. Hasara ni ya mwanadamu ambaye anakuwa kichwa ngumu. Kwa hiyo nakupongeza wewe ambaye unaelewa wakati wa Bwana. Wako watu hawaelewi kabisa, na wengine Waliokoka miaka ya 80, lakini they don't understand, hawaelewi, maana roho zao hazina macho wala hazina masikio. Kwa hiyo linatokea jambo la Mungu sana sana atalipinga, kwa sababu hana macho ya rohoni ya kutazama wakati wa Bwana unapokuja. Na utakuta watu wachanga, wale watu wanyenyekevu wanaojiona hawajui, ndio wanaibukiwa na wakati wa Bwana. Haleluya! Kwani nagombana? Na kama nagombana, sinagombana katika Bwana. Hacha tugombane tu. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu, watu wako watu wasioelewa. Wako watu hata upige ngoma hawaelewi. Wengine wanajiona wajanja, wengine wanajiona ni wakili sana, wengine wanajiona hayo mambo tulishazoea siku nyingi, yalianza kutangazwa siku nyingi. Kwa hiyo unakuta yani wameishia hivyo hivyo. Alafu watu hao hao ndio baadaye watakuwa wanatusumbua. Kwa sababu kisikusumbue mtu ana umaarufu gani namna hii saa hii. Kisikusumbue mtu ana umaarufu gani saa hii. Siku zinakuja watu waliomkimbilia Bwana watakapoinuliwa, yeye hatainuliwa. Kisikusumbue unamuonaje? Labda unamuona ni star. Unajua maana ya star? Nani anajua maana ya star? Unamuona ni nyota, mtu maarufu. Kisikusumbue unamuona ni mtu maarufu namna gani, lakini maadamu hajajua saa ya kujiliwa na Bwana, kwa vyovyote lazima imgharimu. Somo la leo linahusu kupanda mbegu. Linahusu kupanda nini? Mbegu. Fungue Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Naomba nieleze kidogo kabla sijasoma maandiko. Moja, jua ni muhimu mtu kupanda mbegu. Na ni muhimu kwa sababu mtu akipanda anavuna. Na ziko mbegu mbaya na ziko mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ziko mbegu zinazopandwa kwenye udongo mzuri na zinazopandwa kwenye udongo usiokuwa mzuri. Kwa hiyo ni vyema mtu akapanda mbegu. Mtu asiyekuwa mkulima ukimweleza maana ya kupanda hawezi kukuelewa. Lakini mkulima wa mpunga anajua mchele unatoka wapi. Kwa hiyo ukimwambia kupanda na kuvuna anaelewa. Sasa mtu asipopanda, hata kama alikuwa na sababu ya msingi, hawezi kuvuna. Si ndio? Yaani hata kama ulilazwa hospitali, sababu ambayo watu wakiona, wakiisikia hiyo sababu watasema ulistahili kutokupanda. Ni sawa, ulistahili, lakini kwa kweli hautavuna kabisa. Na watu wanapanda lini? Wanapanda mvua zinaponyesha. Na mvua zinaponyesha ni wakati Bwana amekumbuka watu wake. Na ndio maana nasema ni vema mtu akatambua nyakati. Mkulima asiyetambua nyakati, wakati wenzie wanavuna, yeye atakuwa ndio anapanda. Maana ndio anashtuka, kumbe kupanda huwa kunaleta mazao. Halafu anaambiwa ulishachelewa, maana majira ya mvua yalishapita. Sana sana anaweza akageuka kuwa ombaomba au akageuka kuwa mwizi, au akawa anaonaona wivu, anawaonea wenzake wivu. Lakini wakati wa kuvuna, wakati wa kupanda samahani, aliambiwa kwa vile ni mtu ambaye hajui nyakati, akakataa. Tunaelewana? Sasa Sasa nasema hapa kwenye Wagalatia 6 sura ya 6 mstari wa 7 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa hii sisemi, hii sihubiri huo upande kwamba kuna watu wamepanda sijui mambo mabaya, sihubiri huo upande, ila nataka nisisitize watu wapande. Tunaelewana? Na wala hata sisemi watu wapande fedha. Kuna vitu nitakwambia. Hiyo mambo ya sadaka ya kupanda na kuvuna umeshafundishwa sana, na kufundisha mambo mengine ya zaidi hapo. Bwana asifiwe sana. Ingawa na sadaka ukipanda utavuna. Na ukiona mahali pana udongo mzuri, panda sadaka yako hapo. Yaani ukiona mtu ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu, panda sadaka yako hapo. Maana ni udongo mzuri. Si ndio? Biblia inakataza kutoa sadaka yako kila mahali upaonapo, ila mahali alipopachagua Bwana ndio utatoa sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza ujue utakachopanda ndicho utakachovuna. Na hapo Paulo anaanza kwa kusema msidanganyike. Aidha umejidanganya mwenyewe au umedanganywa na mtu. Usidanganyike. Kwa sababu inawezekana ufahamu wako ukakudanganya. Inawezekana unadanganywa na ufahamu wako kwa kuwa anayekuja kuhubiri huku ni mimi. Kwa hiyo hata kukubalika na ndugu ni changamoto. Sasa inawezekana mtu akadanganyika kwa sababu anayekuja kutamka wakati wa Bwana tunamfahamu. Lakini juzi nilisema kwamba Mungu anapotafuta, anapofika wakati wa kusaidia watu, huwa anatafuta mtu miongoni mwao. Anatafuta mtu miongoni mwao. Na alisema mchungaji, anasema nitawainulia nabii miongoni mwenu. Yaani Mungu haleti mtu wa nje ili sasa mjue mtamdharau au mtamtii, shauri yenu. Na anakuja ili muwe na lugha inayofanana. Mimi unajua naweza kufundisha hapo kwa sababu najua hapa. Na hata umeona saa nyingine mifano ninayokupa ni mifano ambayo tunaishi nayo. Mimi nimeishi nayo na wewe umeishi nayo. Ndio maana Yesu alikuwa ana uwezo wa kusema kwa mtini jifunzeni. Alikuwa anaufahamu mtini na anajua ndugu zake wanaufahamu mtini. Sasa na mimi ninakwambia ni vema kutambua wakati wa Bwana, wakati wa kupanda na kile upandacho. Usiache kupanda. Fungua Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6. Anasema mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, kama zote zitafaa sawa sawa, au kama zote zitafaa sawa sawa. Maana yangu ninasema, unapofika wakati kama huu ambao unasikia mtu anasema nimetumwa na Mungu, nenda hapo. Nenda hapo, alafu weka maombi yako hapo. Weka asubuhi, weka mchana, weka jioni. Hujui ni yepi yatakayojibiwa na Bwana, kama ni ya asubuhi au ni ya jioni au ni ya mchana au yote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo usichoke. Ndio maana tunakuwa na mkesha, tunakuwa na mchana, na hata leo tulikuwa nayo asubuhi. Tunajaribu kupanda kwa Bwana.
Tunajaribu kujisogeza kwa Bwana. Watu wengi kwetu wameridhika. Watu wengi wameridhika. Na mara nyingine siwalaumu kwa sababu inawezekana ni mahali walipofungiwa toka zamani. Kufungiwa pale muda mrefu, haamini kwamba atatoka. Kwa hiyo alishakata tamaa. Mwingine amefungwa ufahamu wake, asijue saa ya kupanda. Yaani kuna mtu anasikia tunamuomba Mungu hapa mpaka tunalia, lakini nakwambia kwenye kichwa chake ni kama vile hamna kitu kinafanyika. Kuna mtu anaona tunamuomba Mungu hapa mpaka tunarukaruka, anapita hapa hapa, anaona kama vile tunacheza. Lakini baadaye mbegu zetu zitakapoota, maana nimesema naona watu wakibadilika hapa, ninaona mambo yakitokea hapa. Na usifikiri mimi ni mjinga na kuja hapa kila wakati. Hapana, nina mambo mengi ya kufanya. Niko very very busy. Yaani nimebanwa na shughuli, lakini ninaona kitu hapa. Tunaelewana? Ninaona kitu hapa na ninauona wakati wa Bwana kwa maisha ya kwetu. Kwa hivyo inabidi katika ratiba yangu iliyobana niweze kuchomekea muda wa kuja tuzungumze hapa na Bwana. Maana ninajua tutapanda leo, tulipanda mwezi Disemba, tutapanda na hapa na bado hatutaacha kupanda, kwa sababu tunajua mbegu zetu zitaota. Tunaelewana? Tunaelewana? Zitaota hata kama watu wanaona tunafanya mzaha, subiri watatuona. Subiri watatuona. Nilipookoka kuna mtu aliniambia umeokoka ukawa mjinga. Je, sasa ni mjinga mimi? Niliamua kuwa Mpentekoste. Tunaelewa mchungaji? Ili nidharauliwe kabisa. Yaani niliamua kuwa Mpentekoste, nilie nidharauliwe, niambiwe wewe umekuwa mlokole, umekuwa mjinga. Ndio niliamua hiyo, nikasema nimeamua sasa. Wale ambao walikuwa wanafikiri mimi ni mjanja, nimeamua kuvua ujanja wangu, nimeamua kuwa Mpentekoste na nitaomba kwa kulia kama Wapentekoste. Niliamua, nikaambiwa kwa kweli, nikaambiwa umeokoka ukawa mjinga, hatuokokagi hivyo. Nikasema nyie mnasema hatuokokagi hivyo, mimi nimeamua. Najua itajulikana hapo mbele ya safari. Imejulikana, haijajulikana? Tunaelewana? Nasikiliza nikwambie, wakati nimeokoka, kampani yangu ilikuwa ni watu wanaojua kuomba. Watu nilikuwa naambatana nao ni watu wanaojua kuomba. Sikuangalia wana hali gani ya kiuchumi. Yaani mimi sikuwa natafuta watu wenye fedha, nilikuwa natafuta watu wenye nguvu ya Mungu ambao watanielekeza kwa Mungu ili niweze kumpata Mungu, Mungu anisaidie, maana nilijua mwanadamu hawezi kunisaidia. Nikasema acha nidharaulike kabisa, lakini ninajua nitatoka kama dhahabu. Sasa usipofikia kwenye hiyo hali, rafiki yangu, utakuwa hivyo hivyo mpaka utasema Mungu hayupo. Kuna hatari sana ya kusema Mungu hayupo. Lakini kuna hatari ya watu wengine kuvuna, wewe ukawa unaanza kuwashambulia kwa maneno, ukawa unaanza kuwaita Freemason, ukajiunga na watu wanaoita Freemason kwa sababu hauamini Mungu anabariki. Mtu anafanikiwa, yaani kitu cha kwanza tu ni Freemason kwa sababu hana Mungu. Hajawahi kusikia Mungu akibariki. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mtu akibarikiwa tu kidogo unaanza kuhisi ana hirizi kwa sababu hujui Mungu anabariki. Hicho ni kilema, kwa sababu wewe wakati watu wanapanda haupandi. Halo, shalom, shalom, shalom. Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu, tupande. Na kupanda huwa sio rahisi.
Unatakiwa ujikane nafsi yako, unatakiwa ushushe hadhi yako, hadhi ya Yesu ipande. Unatakiwa wewe upungue, Yesu aongezeke. Ndio maana kaa hapa, hapa ndio mahali pa kukua. Tunaelewana? Unaenda mahali ambapo watu walishafika. Halafu lakini kuna mwingine hata yuko hapa lakini anakaa kama aliyefika. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuna safari ndefu sana. Tuna safari ndefu ya kuhakikisha mtaa wetu unaleta heshima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ujitambue ndugu yangu. Usiishi holela. Yaani wewe nenda kwa Bwana kila wakati. Yaani ni saa ya kumtafuta Bwana, na ndio kupanda ninakomaanisha. Ni saa ya kumtafuta Bwana. Ni saa ya kumtafuta Bwana. Sasa rafiki yangu, mkono mmoja ushike nyundo na mwingine ushike silaha. Yaani wakati tunaendelea kumtafuta, kupiga kazi zetu, lakini tuna silaha. Tukijua wa Babeli hawapendi, wale kina Sanbalati na Tobia hawapendi ukuta wa Yerusalemu ujengwe. Kwa hiyo pambana sana. Zaburi 126 linalonifarijiki sana, kuanzia mstari wa 5 anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Anasema mstari wa 6, ingawa mtu anaenda anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwa hiyo neno la matumaini kwamba pamoja na kwamba kupanda si jambo la furaha, lakini ujue utavuna kwa kelele za furaha. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno nalomalizia lingine, tulisema kipindi kile cha asubuhi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Na hilo narudia tena hapa. Kila mmoja awaze mawazo mazuri juu ya mwenzake. Mtu asimwazie mwingine mabaya. Watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Narudia tena, na ninajua unanielewa kwa nini narudia. Mtu wa kwenu asiwaze mabaya juu ya jirani yake moyoni mwake, tena si kwenye mdomo. Tulisema moyo unazungumza sana kuliko mdomo kwa Mungu. Yaani wakati unapiga kelele sana na hivi vyombo, tulisema Mungu yeye haji kuangalia vyombo wala mdomo, anakuja moyoni, anakuta unawaza mawazo mabaya, anaondoka. Sasa kwa sababu tuna sehemu tunaenda, naomba usiwaze mabaya juu ya mwenzako. Tunaelewana? Tunaelewana? Wala usinene maneno ya uongo juu ya mwenzako. Lakini sio juu tu ya mwenzako, usinene kabisa maneno ya uongo. Hivyo ni vigezo. Hivyo ni nini? Ni vigezo. Vinginevyo kuna watu tutawaacha. Wala usivumishe maneno mabaya ya mtu. Sasa nasema hivi kwa sababu nimesema tupande, na hapa tumepanda na tutapanda baadaye kwenye mkesha, lakini vigezo ni hivyo kwamba usivumishe, usifurahie kuanguka kwa rafiki yako au ndugu yako, wala usimvue nguo. Uko mahali unamvua nguo fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, unaongea maneno mabaya yake. Usifanye hivyo, utaachwa. Sasa hii semea uzima wa milele, huko ni mbali. Nasemea sasa tu katika mabadiliko ya hapa hapa tu, maana haya nataka yatokee ili yajulishe watu kwamba kuna Mungu. Unajua tutakapofanya mambo hapa hatutahubiri tena hata watu waokoke. Watu watakuja wenyewe. Atakayebaki ni yule tu mwenye kichwa ngumu, Mwenye jiwe kichwani. Maana kuna watu ni kama jiwe la kwenye maji. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe kwa wenyewe tuwe kitu kimoja, tushikamane. Tushikamane. Usimseme mama mwenzio vibaya, usimseme baba mwenzio vibaya, usimseme binti mwenzio vibaya, wala usimseme kijana mwenzio vibaya. Bahati nzuri wanaume wanaga maneno mengi. Lakini pia tulisema tunataka kazi zaidi kuliko maneno. Punguza maneno, fanya kazi. Punguza maneno, fanya kazi. Usiwe na muda mwingi sana wa kutembelea watu. Naanza kuchokonoa watu sasa. Mwaka nakuja kuleta uadui. Usiwe na muda mwingi sana wa kutembelea watu, naenda kusema tu maneno ya watu, kwa sababu utajikuta unalazimika tu kusema habari za mtu ili ukubalike. Yaani mtu anakuja odi odi, ili sasa umkubali kumsikiliza lazima alete habari mpya. Na habari mpya ni nini? Mama fulani hivi unajua, kuja nikwambie. Unaleta habari habari habari, ukiondoka yule mtu amevuliwa nguo kabisa. Umefaidika nini? Hamna. Hujalipwa hela, hujafanya chochote. Labda umekunywa tu chai basi. Lakini unajiharibia. Tunataka tujenge timu ambayo tuna sehemu tunaenda na tufike. Na tunajenga hivi, tunapambana sana na mashetani yale yanayoharibu maisha ya watu, lakini pia tunamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kazi tunayofanya hapa ni kubomoa madhabahu za Ibilisi, alafu na kusimamisha madhabahu ya Bwana, alafu na kuombea watu wa Mungu, Mungu aweze kuwagusa. Sasa wakati tunafanya hayo ndio tunatahadharisha kwamba mtu asiwaze mabaya juu ya jirani yake. Kwa hiyo nimerudia tena kwa sababu kuna watu ambao hawakuwepo kipindi kile cha asubuhi. Naomba yashike. Ukiyaacha hapa utayaona matokeo yake. Ukiyachukua utaona matokeo yake. Kama ulikuwa na hayo, acha kuanzia sasa. Utaona Mungu anakubariki. Halafu tupendane. Hai, kupendana ni shughuli. Kupendana ni nini? Maana hata saa nyingine inawezekana mtu anahubiri kupendana lakini hapendi watu. Ile kiuhalisia. Kupendana ni shughuli, inabidi kujitahidi. Kama unaona umpendi mtu, omba Mungu akusaidie umpende, lakini basi kuliko umvuruge, nyamaza kimya. Alafu tulisema usiongee maneno usiyokuwa na uhakika nayo. Ni dalili ya mtu asiye na elimu. Unaelewa? Yaani dalili ya mtu asiyekuwa na elimu ni mtu anayeongea maneno ambayo hayajafanyia utafiti. Lakini dalili ya mtu mwenye akili nyepesi ni mtu anayeongea maneno ambayo si muhimu, unnecessary, yani hakutakiwa aongee. Dalili ya mtu ambaye ana akili nyepesi. Yaani wewe maneno yale hata usingeongea. Ndio dalili ya mtu mwenye akili nyepesi. Kwa sababu kuna maneno unaacha tu. Nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Nilisema nikisema pokea pokea. Hata kama kuna mahali umehubiriwa kwamba tukisema pokea ni ujinga, pokea. Tuligawa safari hapa za Ulaya, tumepata watu wa Ulaya. Narudia tena maana na furaha. Mtu ambaye anajua safari ya Ulaya inamhusu hapa ananielewa, sitaki niseme, lakini yuko hapa ananielewa. Kuna mtu anaenda Ulaya kufanya kazi hapa. Nilipokuwa nasema pokea safari ya Ulaya, watu walikuwa wanasema unatoaje safari ya Ulaya hapa Luaini? Pokea safari ya Ulaya nitakupa baadaye jioni. Naomba usikose. Naomba usifanye nini? Usikose. Ndio maana wale watu wanaokuambia utajiri hauji kwa maombi, hizo ni takataka, ni mahubiri takataka. Na yaita mimi hapa. Na alaaniwe. Utajiri unapatikana kwenye maombi kwa Bwana. Yesu Mungu aliwaambia wana wa Israeli, Maana mimi ndiye nikupae nguvu ya kupata utajiri, ili nilifanye imara agano langu na wewe. Kukuta mtu anakuhubiria mahubiri mengine tofauti na hayo, kimbia haraka sana, ondoka. Haleluya. Simama. Na najua watu wananielewa, maana nimetamka haya mambo mara nyingi, watu wakafikiri natania. Saa hii watu wameanza Ulaya mmoja mmoja, alafu yule anaenda Ulaya ameshamsaidia mwingine, wanaenda wawili, alafu sio wanaenda na kurudi, wanaenda kufanya kazi kule, alafu hawajafika chuo kikuu, wameishia darasa la 7. Ili watu wasiseme ni elimu, ili watu wasiseme ni elimu, wajue ni Mungu. Amen. Kwa sababu wangeenda aliyemaliza degree wangesema amechonga michongo. Wanasema mjini. Wanasema amekula ramani na wazungu. Yule jamaa ananiambia saa hizi ndo anasoma English course ili aende. Cheza na Mungu wewe. Cheza na Mungu wewe. Yule jamaa saa hizi ananiambia ndo yuko darasani ili aende zake majuu akafanye nini? Akafanye kazi. Bila kuambia mambo yatakayotokea. Ndio maana nakwambia ni vizuri kujua wakati wa Bwana. Haleluya. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante Bwana. Nisaidie nipande mbegu kwa jina la Yesu. Sema mbegu zangu nitakazozipanda naomba zikaote, zikatoe mavuno. Sema maombi yangu ni mbegu yangu, naomba yasikie kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, kila neno nitakaloliomba mbele zako naomba unisikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, nimekuja hapa, nataka nikuone. Naomba Bwana nisitoke bure kwa jina la Yesu, nisitoke bure kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, maisha yangu yanahitaji kubadilika, naomba nibadilishe kwa jina la Yesu. Amen.